Langu mimi nataka kukuambia hivi Mheshimiwa William, kwa sababu Mheshimiwa Gachagua leo amekwambia ukweli bila kukuogopa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ya kwamba kama unataka kupeleka wale ambao wana karatasi gushi, anza na Mheshimiwa Johnson Sakaja hapa Nairobi. Hakuna karatasi gushi ambaye anamiliki naye ofisi ya county government wa Nairobi. Wa pili ni yule mtu ambaye ni right man wako, Mheshimiwa Oscar Sudi, pia kuna karatasi gushi ambaye mwenye karatasi ni mwanamke ambaye anajulikana Somebody Akoth. Yeye pia apelekwe nyumbani. Tafadhali mada yako peleka kwako. Nataka kusema hivi ya kwamba haya ndiyo tatizo ambayo inatukula hapa Kenya, ya kwamba tunaambiwa Kenya haiwezi fanyika. Bi Taifa Rachel akiamuka anatuambia mambo ya miracle, miujiza. Haya miujiza ambayo mnatutajia, kwa nini isifanyike Kenya? Sisi tukuwe na nchi bora, ama North Rift kule mambo ya bandit wale majangili wasiue tena watu. Pili, Mheshimiwa Rais William Ruto, langu mimi nataka kukuambia hivi, Mheshimiwa Aisha Juma, waziri wa jinsia, pia anagushi karatasi hakukanyaga kidato cha 8. So tunataka kukuambia kwamba nyinyi kulingana na serikali lenu, Rais, imefika wakati wacha kudanganya Wakenya na wacha kupenda media. Ulichaguliwa ufanye kazi au kuchaguliwa kuje kufanya porojo na sarakashi katika kwenye vyombo za habari. Hatukuona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama kuna sarakasi kama haya jinsi ulio na sarakasi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais William Ruto, hatukuona Mheshimiwa Kibaki kama kuna sarakasi haya jinsi yuko na sarakasi katika kwenye vyombo za habari. Ya kwamba rais mzima anasimama anatuambia kwamba ati kuna wale ambao wamegushi masomo ama karatasi ya masomo. Mheshimiwa Rais, katika ndani ya serikali lako 90.9% wote wako na karatasi gushi, wote hawajasoma. Pili, tunataka kama unataka kupeleka nyumbani, anza na Mheshimiwa Deputy President. Hajatuambia masomo yake alisoma wapi na alienda shule gani na aligraduate wapi. Ndio maana Mheshimiwa Daktari Gachagua alimwambia wazi bila kumficha ya kwamba Mheshimiwa Ruto, kama unataka kwenda nyumbani bila kupigiwa kura ama bila kufanya maandamano na wananchi, hawa wabunge ndio watakupeleka nyumbani kwa sababu wako na makaratasi gushi. Gachagua alimwambia kweli bila kumwogopa, kwa sababu Ruto amezoea mambo ya kublackmail, kudanganya watu. Leo nimechukua na fursa hii kushukuru Mheshimiwa Gachagua. Mwambie rais ukweli ya kwamba serikali lenu ya Kenya Kwanza, wengi wao, majority ama walio wengi wako na karatasi gushi, wote wako kanyaga masomo. Katika serikali ya Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Rashid Echesa alikuwa waziri wa mchezo, alifika darasa la 7. Lakini William Ruto ndiye alimpeleka kama waziri wa mchezo, akaleta mchezo ndani ya waziri, pia akatimuliwa na Uhuru Kenyatta kwa sababu hajui ni nini anatafuta.
Rashid Echesa.
Mheshimiwa Aisha Juma, ukiangalia mambo zao itakustua wewe mwenyewe kama wewe ni kiongozi. Alafu rais anatuambia kwamba ati kuna watu ambao wanagushi karatasi. Rais William Ruto, wakati imefika uache uongo rais. Ni nyinyi mlikataa katika ile sheria ya IEBC ili kila mtu ambaye anafaa kusimama ndani ya taifa letu akuwe na cheti ya form 4 ama chuo kikuu. Mlikataa. Asua Murkomen alipinga zaidi wakati alikuwa seneta. Akasema bora umefika darasa la 8 uko sawa kumiliki ofisi ya umma.
Amos. Rada. Ah?
Leo hii unatuambia kwamba ati sasa mnajua ya kwamba kuna watu wengi ambao wanagushi karatasi.
Hello. Eh, uko?
Mambo ya ujinga na ukumbafu ya kupima akili wa Kenya muache. Dr. William Ruto, ningependa kukutuma kwa mama yangu Bi Rachel ya kwamba ambia mama yangu Rachel ya kwamba atuombee wale watu waliotengeneza mbolea gushi wakufe kwa sababu waliiba wa Kenya.
Ati? Mjukuu. Kama hapa Jaka. Kam Jaka.
Pili, Mheshimiwa Rais, ninakutuma kwa mamangu Rachel, waambie tena aombe ili ajali ambayo inafanyika katika njia ya barabara zetu kila kuchao pia isifanyike. Kama kuna imani, kwa nini mlileta Benin hapa Kenya kuja kumfanyia nyinyi maombi? Si mko na imani? Na mwenye imani haitaki mwingine ampe imani, kwa sababu kama kuna imani unaamini ndani ya imani yako na Mungu ndiye atakupea nguvu. Mlileta Benin afanye kazi gani? Sarakasi. Alafu mkuje ndio uambie sarakasi nyingine. Mheshimu taifa jinsi tunaheshimu hizo vyeo.
Mheshimu wananchi jinsi tunaheshimu mamlaka mlio nalo, lakini msichukue kama garantia ya kwamba hiyo mamlaka mlio nayo sasa ni ya kufanya shere, badala mfanye kazi mnafanyia wananchi shere. Tafadhali Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa B Taifa Mama Rachel, heshimu wa Kenya. Mambo ya udanganyifu ya kwamba utaomba ardhi yetu kuwe na rutuba bila kutumia mbolea, hizo ni ujinga na ukumbafu ya hali ya juu katika kwenye taifa letu. Hatuwezi kubali hiyo jinga na ukiritimba ambayo tunaambiwa hapa. Heshimu wa Kenya jinsi tunakuheshimu kama B Taifa. Mimi nimekuheshimu kama B Taifa. Heshimu walalawe kama sisi. Serikali yenu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto ndio wameibia wa Kenya karibu bilioni 10 ya mbolea imeenda hivyo. Hakuna mtu ananena kuhusu bilioni 10 ya mbolea ambayo imeibiwa kwa wakulima. Sasa unatuambia sasa tufunge na tuite maombi na crusade ndio ardhi yetu tusitumie mbolea ikuwe na rutuba. Ujinga na upumbavu na ukiritimba kwa hali ya juu katika serikali hii. Mambo langu ya mwisho, nataka kuambia Mheshimiwa Zamzam ya kwamba jinsi ulivyo na uwezo wako na nguvu zako, Mheshimiwa Zamzam, mimi nachukua fursa hii kukushukuru kushikilia wamama, kushikilia vijana, kushikilia kila mmoja bila ubaguzi wa kabila. Wacha Mungu azidi kukunemesha. Hiyo roho tunataka mtu kama wewe akuwe kwenye ofisi kubwa kama ofisi ya governor, uwakilishe matakwa ya wananchi, kwa sababu ofisi ulio nalo sasa hivi ya women rep haina fedha ya kutosha, lakini tunakushukuru kwa sababu umetukwamua katika njia mbalimbali ya kuleta maendeleo, ya kuleta miradi kwa wananchi na kutafuta ajira nje za nje, ili wananchi wa tabaka mbalimbali, kabila mbalimbali wapate ajira. Mheshimiwa Zamzam, ombi langu kama mjukuu, ninakuambia dua, nakuambia hala na Mwenyezi Mungu akizidi kukupea nguvu ya kwamba mwaka wa uchaguzi wa 2027 uchaguliwe kama gavana wa Mombasa ili uwakilishe matakwa ya walala hoi, sio matakwa ya wenye ofisi, sio matakwa ya wenye mali. Uwakilishe matakwa ya walala hoi kama sisi jinsi unafanya, na Mungu awabariki.